Kuhakikisha vijana wa timu ya mkoa wa Ruvuma ambao wanashiriki mashindano ya shule za sekondari kitaifa UMISETA wanashiriki mashindano vizuri, kampuni ya Nyulikira Investment ambayo inajihusisha na usambazaji vifaa vya sayansi katika shule mbalimbali mkoani Ruvuma imetoa misaada ya vifaa vya michezo katika timu, ikiwa ni sehemu ya kutambua mchango wa shule ambazo zinanunua vifaa vya sayansi kutoka katika kampuni hiyo, kama anavyoeleza Evarist Lupenza, mwakilishi wa kampuni hiyo.
Na sisi kama kampuni na kama wadau wenu, na nyinyi ni wadau wetu, tumeona kwamba tuje leo tuwasapoti safari yenu mnayokwenda Tabora kwenye mashindano, ili mwende mkafanye vizuri, lakini pia muende kule mkatangaze kwamba sisi tuna mdau wetu Nyulikira Investment ameweza kutusapoti katika safari yetu. Hii ni kuwatia moyo, mwende mkafanye kazi vizuri, mkacheze vizuri, mkawakilishe vizuri kwenye hayo mashindano ya kitaifa. Lengo letu na mategemeo yetu makubwa, tunawatia moyo mwende mkafanye vizuri, mrudi na sifa ya mkoa wa Ruvuma, mrudi hapa Ruvuma mkijivunia, na sisi wadau wenu tujivune kwamba vijana wetu mmekwenda mmefanya vizuri katika yale mashindano.
Akipokea msaada vifaa hivyo kutoka katika kampuni hiyo, Anthony Ruoga ambaye ni afisa elimu michezo mkoa wa Ruvuma ameshukuru kampuni kwa kutoa msaada huo na ameahidi kurudi na ushindi katika mkoa wa Ruvuma.
Niaba ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma, tunaishukuru sana kampuni ya Nyulikira kwa vifaa walivyotuletea kwa ajili ya vijana wetu. Nina imani kama manager, vijana wetu tumewatengeneza vizuri, wapo kwenye umri unaotakiwa kwa mujibu wa SHUMTA, na ndivyo tulivyofanya kwenye michezo hii ya UMISETA, na tunakwenda kuwawakilisha wanaruvuma, sio kuwawakilisha, tunakwenda kuchukua vikombe safari hii, hatuna mzaa katika hili.
Toka Zamani TV kapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wachezaji wa timu ya mkoa wa Ruvuma ambayo itashiriki mashindano ya shule za sekondari kitaifa, mashindano ambayo yanafanyika katika mkoa wa Tabora. Wachezaji hao wamesema kambi ya mkoa wa Ruvuma ni nzuri na wameahidi kurudi na ushindi katika mkoa wa Ruvuma.
In short, tumejiandaa vizuri kwenda kushinda mshindano huu kwa sababu hatutegemei kuruzi mchezo wote. Nazungumzia kwenye michezo yote, football, netball na handball na mpaka riadha. Nahisi Mungu atatujalia tutaenda kupata kile ambacho tulikuwa tunahitaji. Kwa hiyo ni watoe hofu wana Ruvuma wote kwamba tutarudisha kikombe nyumbani, vikombe vyote virudi nyumbani. Mimi kama mimi nitajitahidi kwa vyovyote ili mradi vikombe virudi nyumbani.
Mimi ninacho waomba au ninachoahidi ni kwamba waamini kwamba tunarudi na ushindi.
Kulingana na mashindano ya UMISETA kitaifa, kusema kweli kwa mkoa wa Ruvuma tumejiandaa vizuri. Kwa upande wangu nimejiandaa vizuri, hasa hasa kwa fani za ndani. Hasa hasa kwa upande wa fani za ndani. Na ukicheki mimi ni mshiriki mzuri sana. Kwa upande wangu nimejiandaa vizuri na kikosi changu, upande wa football nako wamejiandaa vizuri kwa upande wao, basketball na michezo mingine.
Kwa mwaka huu 2022 tumejiandaa vizuri. Pia mimi ni mchezaji mzuri sana katika mchezo wa football. Nimejiandaa vizuri na kikosi changu. Pia naahidi hata wananchi tutakavyoenda huko tunahakikisha tunarudi na makombe yote.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Endaenda na hii ni Toka Zamani TV.